Jana kumekuwepo na taarifa mbili kinzani kati ya upande wa mwekezaji na upande wa wanachama. Tutamsikia Murtaza Mangungu pamoja na taarifa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, ambapo hapo yupo Crescentius Magori. Lakini kabla ya wasikiliza wote, na imani taarifa ambazo tumeziona mitandaoni na tunahitaji kuzifanyia kazi. Jana kulikuwa kuna vikao, lakini wanasema kwamba mwanzo hakikuwa kikao, ndugu zangu, ilikuwa ni dua. Dua kama ambavyo inafanyika misimu yote. Tuendeni tukaiombee wapi? Tukaiombee timu huko Mgulani. Lakini taarifa zisizo njema, Mgulani akaondoka. Kuna sehemu kwanza walipanga pale wakaondolewa, walivyoondolewa pale wakang'amua safari mpaka Mgulani. Nako pia
Kwa kumbe Mgulani ni sehemu ya pili.
inavyosemekana sasa.
Du.
Sehemu ya kwanza akaambiwa, mbona hamna taarifa? Basi venue hapa, venue hakuna. Lakini ile venue si ya wote jamani, au mimi ndo sijui?
Ipi?
Hiyo ya kwanza hiyo mimi kiukweli mimi
Kwani hamjui?
Hapana.
Haya.
Hebu tupe hiyo kodi.
Ngoja na mimi niwaulize wenye venue. Tunaweza tukaenda kufanya kikao cha bao la asubuhi pale kama wataturuhusu.
Kwa hiyo venue ni ya free hiyo.
Mimi ninavyojua ni ya umma.
Au ya kwanza.
Wote pale.
Au alienda Temeke Mwembe Yanga.
Sawa, au walipita Jangwani wakaomba venue, maana wale wachelewi. Sawa, wakaenda Mgulani, lakini baada ya hapo sasa kikao ikabidi kafanyikie Bunju. Bunju kufika pale mwenyekiti akazungumza. Tutajua kumsikia hapa kwa mamlaka alionayo. Anateua wajumbe wa baraza. Na ndani yake walikuwepo wajumbe mbalimbali. Naomba nisome kama ifuatavyo, nisije nikaongeza kitu wala kupunguza kitu asubuhi ya leo. Baraza la wadhamini la klabu ya Simba, Salem Abdalla Muhene, huyo mnamfahamu, try again. Dr. Bill Kiwia, Alhaji Ismail Mohamed, mkuu wa mkoa wa Arusha Amos Makalla, Adamu Mgoi, Hamad Abdalla, Hassano Hassan, huyu pia mnamfahamu. Na baada ya pale mkuu wa mkoa wa Arusha hakuwa mbali, alijibu on spot. Yeye ni anasema, nimeona hii habari ya uteuzi kuwa mjumbe wa baraza la wadhamini la Simba. Mimi ni mwanachama wa club ya Simba, nafahamu vyema katiba ya Simba na mchakato wa kuwapata wajumbe wa baraza la wadhamini wa klabu ya Simba. Mchakato. Elewa neno mchakato. Tulianza elewa neno migogoro. Mnaelewa lakini wanafunzi? Sasa hivi ni elewa neno mchakato. Tunakuja. Uteuzi huu ni batili. Elewa neno batili.
Mwanachama ameubatilisha.
Nini? So, nini? Mteuliwa.
Lakini si ni mwanachama?
Ni mwanachama pia wa klabu.
Sasa si ndo ameteuliwa, afu sio tu mwanachama. Mteuliwa. Yaani unateuliwa alafu una
Unapinga uteuzi wa mwenyekiti wa klabu. Endelea.
Kapewa script nini? Kaandikiwa, katumiwa maneno.
Kwa sababu katiba ya Simba haikufuatiliwa na mimi binafsi sikushirikishwa. Hey! Mimi naondoka bwana.
Lakini mwenyekiti
Mimi nimejitoa kuanzia hapa. Kwa nini sasa
alisema kuna wengine wametumiwa barua huenda hawajaziona.
ila barua mambo ya michezo sasa kukosanisha na waheshimiwa. Mimi kuanzia hapa nimejitoa. Kwani hamkumshirikisha jamani mteuliwa? Chisano, hii migogoro inayoendelea Simba Sport Club na kilichotokea jana, kwako umekuwa surprised?
Nimekuwa surprised kidogo. Sio kiivo kwa sababu mimi kwa ninachoamini anguko la Simba pia limetokana na migogoro hii ambayo imekuwa ikiendelea kwenye eneo la uongozi. Kwenye utawala wao sijui hizi drama zinatokea wapi. Yaani huwa chanzo sijui ni kipi, ila inaonekana ndani wanapigishana sana shoti kwenye klabu ya Simba, kwenye eneo la utawala. Natamani ningemtaja wafanyakazi wangu wawili bora kwenye klabu ya Simba, lakini naogopa nitawatengenezea maadui wapya.
Kwa nini? Wataje? Wataje?
Mimi ukiniambia nitakwambia Simba kama kuna watu wanafanya kazi, yani wamenyoosha, Ahmed Ally labda na Rabi Hume au watu wawili ambao nawajua wanafanya kazi kwenye kitengo kimoja. Lakini huku kwingine kwenye utawala unaona bado kuna vitu vinaendelea ambavyo kiuhalisia havileti picha nzuri. Chukulia mfano eneo la utawala la mwenyekiti wa klabu na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kunaonekana kuna misuguano ambayo kiuhalisia ndio inawarudisha nyuma wakati mwingine, kwa sababu huwezi kuwa unaongoza klabu alafu hamuongozi kwa kauli moja, yani hamna uelekeo wa kufanana. Mwenyekiti wa klabu anatoa tamko lake, alafu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi naye anakuja kutoa tamko lake kupitia ukurasa rasmi kabisa wa klabu. Maana yake ni kwamba kuna shida kwenye uongozi ama utawala wa klabu ya Simba, namna wanavyoendesha mambo yao. Haya mambo mimi nafikiri yanawarudisha sana nyuma kwenye maendeleo ya timu yao. Na mambo kama haya unavyoona yanaenda, usikute hata kwenye usajili yanatokea mambo kama haya pia. Yaani kwamba inawezekana kuna interest zinatokea, watu wanavutana kwenye usajili, huyu anataka hiki, huyu anataka hiki, licha ya kwamba wana kamati yao ya usajili. Kwa sababu kamati ya usajili ya Simba technically mwenyekiti wa klabu yupo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi yupo. Sasa kama wanavutana kwenye mambo ya vikao tu, wanataka kuniambia huko kwenye kamati ya usajili uwezekano wao kuvutana ni mdogo? Mimi kwangu ninapata mashaka na nataka kuamini kwamba Simba kinachowarudisha nyuma ni viongozi wao kutokuwa pamoja. Na hapa sasa ndo wanapokuja kuonekana shujaa kocha Julio. Julio aliporudi wiki iliyopita hapa alizungumza sehemu tofauti tofauti kwamba Simba wanapaswa kuwa wamoja kama wanataka kumchallenge Yanga kwenye ubingwa. Na sasa hichi kilichotokea jana kinakuonyesha kweli kuna tatizo, Simba hawana umoja. Na changamoto inayokuja, mwenye nguvu anaonekana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na sio mwenyekiti wa klabu, ambaye technically mwenyekiti wa klabu yeye kama ingekuwa ni wameuza hisa alipaswa awe na ushawishi ambao una nguvu ya 51% nyuma, lakini yule mwenye 49 jana ndo ameonekana ana nguvu, Crescentius Magori, kwa sababu klabu kama haijapandisha maudhui ya mwenyekiti, maana yake maudhui hayatambuliki kwenye klabu, sio halali. Lakini kama maudhui ambayo yametokana na uamuzi uliochukuliwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Crescentius Magori, maudhui yake yamepandishwa kwenye mtandao rasmi wa klabu, tafsiri yake mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ana nguvu kuliko mwenyekiti wa klabu. Kwa 49% zimeonekana zina nguvu kuliko 51% za wanachama. Na hapa ndo kuna konsani yangu huwa mara nyingi naizungumza, watu wanakuwa hawagumu kunielewa. Simba wakitaka kufanikiwa, mwekezaji asiwe mtu mmoja, na hii ndio changamoto inapokuja. Inapotokea mwekezaji ni mmoja, ndio kama haya unayoyaona yanatokea, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ana nguvu kuliko mwenyekiti wa klabu. Lakini angekuwa na wawekezaji wengine wawili watatu, pengine wangepishana naye mtazamo, ingekuwa ngumu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kuja kutoka public kama vile kwenye ujumbe uliowekwa wazi na klabu kwenye page ya Simba ya Instagram. Kwangu mimi naona kuna shida, na sio mimi tu, watu wengi wanaiona shida. Chanzo ni nani? Chanzo ni nini kwenye migogoro ambayo inatokea ndani ya klabu ya Simba? Simba mimi naamini kama isingekuwa majungu ya ndani kwa ndani ambao wanapigana vita viongozi, pengine Simba wangeweza kuwa na maandalizi mazuri ya kuijenga timu yao wanaoijenga kila msimu. Lakini haya mambo ambayo yanaendelea ndo yanawafanya Yanga wana prosper peke yao, kwa sababu hizi sinema, hizi drama Yanga huzisikii, huzioni. Mimi siamini kama siku zote kabla uchaguzi wa jana rais wa klabu ya Yanga alikuwa anaendana mitazamo na wajumbe wa kamati ya utendaji au na makamu wake au na mtendaji mkuu wa klabu. Siamini kama muda wote walikuwa wanakubaliana mitazamo. Inawezekana kuna wakati walikuwa wanapishana mitazamo, lakini huwaoni imetoka peji kwenye peji ya Yanga taarifa ya mtu mwingine, mara anaongea huku kiongozi mwingine. Yanga hizo sinema uzioni, lakini haya yanayoendelea Simba ni tunarudishwa mpira wa zama hizo za miaka 70 80 huko, miaka 90 huko. Yaani tunarudishwa nyuma kweli kweli.
Haya mambo yameanza miaka 2000.
Kwenye zama hizi kwetu sisi kwama tunataka mpira uendelee. Na specifically klabu ya Simba kama wanataka waweze kuwa na timu ambayo ina uwezo wa kumchallenge Yanga, Waanze kuboresha kwenye uongozi. Unajua sisi watu wengi wanasahau tu, Yanga kama kuna sehemu walianza kuijenga ni eneo la utawala kabla ya kujenga timu, kwa sababu walijua usipojenga kwenye utawala, hata ukafanya usajili wa aina gani, bado timu yako haitaonekana kama inaelekea kwenye uelekeo upi. Lakini kwa hiki kinachoendelea Simba, majungu majungu ndo yanaikosti timu yao.
Sawa, dakika hii inaenda kutoa fedha wakati National anatupa za kwake ambazo amezipata kutoka Msimbazi, na hichi ambacho kinaendelea kinatoa taswira gani? Mimi najiuliza tu, hili swali nitakuja kuuliza baadaye wakati tunaingia kwenye dunia mpya. Usajili watamalizia kweli ndugu zangu? Usajili watamalizia?
Bila kumalizia sawa, atatambulisha nani?
Usajili watamalizia kwa staili hii?
Si peji itatambulisha.
Atatambulisha nani? So peji Simba Day inakuja.
Sio tu hivyo.
Si Ahmed Ally.
Nasema usajili utamalizia kwa sababu mambo yanaweza katenguliwa. Mtu anaweza karudi nyuma akafikiria mara mbili.
Ila yani hapo labda ni kama kuna mtu alikuwa naye kwenye mazungumzo kidogo inaweza ikaleta athari.
Ugumu.
Lakini kwenye issue ya utambulisho
Sasa si bora hiyo mtu kwenye mimi ndo tajiri, kama vishaanza vikao ambavyo vieleweki na mimi ndo tajiri, hela yangu mbona.
Nation.
Shida ni huko mwekezaji mmoja. Do you think ungekuwa na mwekezaji zaidi ya mmoja, wa jamaa wangegawanyika wote, wangetosha kwa wawekezaji wote?
Mbona Yanga yuko mwekezaji mmoja alafu
Yanga haina mwekezaji.
Yaani wewe unipati Chisano.
Yanga haina mwekezaji.
Kwani Simba ina mwekezaji?
Simba wanasema hivyo, Mo anamuita mwekezaji.
Sasa ule kumuita tu katiba haitambui hilo.
Hiyo si wanamuita tu.
Yaani shida ni kwamba hawa wala hata mwekezaji hahusiki hapo Chisano.
Fanya mfadhili, tumia neno mfadhili.
Mwekezaji kwangu mimi sikatai maoni yako. Kwangu mimi hahusiki. Hivi unajua nyinyi wawili mlikuwa pamoja, alafu mkaachana, alafu kila mtu anataka kuonyesha kwamba upande wake ndio una nguvu ya kufanya hii klabu iende mbele.
Nani mwamba?
Umenipata sijui picha yangu kwamba sisi tukijitenga
Hapo nisichokielewa kitu kimoja. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi yuko kwa interest ya mwekezaji, si ndio?
Exactly.
Maana yake si kuna timu ya
karudishwa hivyo. So yupo.
Ndo kawekwa. Yaani mtu
Ndo karudishwa sasa hivi.
alomweka pale mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ni nani?
wote ambaye atakuwa mwenyekiti wa bodi ya
Si ni mwekezaji?
Zamani alikuwa nani? Zamani alikuwa nani?
Si alikuwa mwenyewe
Alikuwa hapana, alikuwa Tragen.
Salimu Abdallah mwenyewe.
mwanzoni kabisa?
Mwanzoni alikuwa yeye,
Mwanzo alikuwa yeye.
Mwenyewe akaja akamweka Tragen.
akatoka akamweka Try Again.
Akamweka try again. Sasa imagine hao watu wote ambao upande wa bodi ya wakurugenzi mwenyekiti yuko upande wa wawekezaji. Ukiona mtu wote kawekwa pale, ujue yuko wa kusave interest za nani? Za mwekezaji.
Sasa mbona ametolewa tena Tragen na sasa hivi yuko upande huku hiyo ongeze.
Sasa si ndo alivyotolewa, si ndo kaenda kule?
Sasa naona nilichokuwa nakisema.
Ndio umenipata sasa.
Sasa kama Try Again alikuwa anashikilia analinda interest za mwekezaji, sasa hivi yuko upande wa mwenyekiti.
Za mwekezaji wa mwenyekiti
Alafu unajua ni vice versa. Ukweli ni kwamba Magoli na Try Again,
Na
Sasa hivi
unajua kuna kitu kimoja wanahitaji kwenye sumaku law of nini, wanasema like poles repel each other, yani zikikutana huwa hazigusani,
yani wako wengi, sio
zinapishana.
zinapishana.
mmoja.
Sasa mimi naongelea top manyota kwa sababu Salimu Abdallah Try Again amewekwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Magoli sasa hivi ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Jana jina la Try Again limetajwa upande wa mwenyekiti, ambapo Try Again anapingana na maamuzi ya mwenyekiti. Maana yake Try Again, Magori amepinga uamuzi wa mwenyekiti.
Try ya pingani Magori
Maana yake ukiona hivyo, maana yake Magori hakubaliani na exactly.
Na try again sasa hivi.
Na ndio ilikuwa hivyo kipindi ambacho pia Magori akiwa nje.
Magori akiwa nje ya mfumo, Try Again ndo alikuwa ndani, maana yake Magori alikuwa ingii.
Alikuwa na ndio alikuwa upande wa bodi ya wakurugenzi. Magori pia alikuwa upande wa huku sasa wa mwenyekiti. Hivi mnanielewa sijui? Kwa hiyo hawa wakae, hawa wawili ndio ambao wanavuta nyuma club.
Nakuelewa.
Yaani sio wawili hawa, watu wawili. I mean, hii timu ambayo imepasuka ndio ambao inaivuta klabu nyuma kwa sababu wao hawaangalii nini kipo mbele yetu kwa upande wa klabu, wanaangalia nini kipo mbele yetu kwa sisi ambao hatupo ndani ya mfumo hivi sasa.
Na ndio maana mimi nahoji. Na ndio hicho ninachohoji. Do you think kungekuwa na watu wanaotoa hela zaidi ya Mo, hii ingetokea?
No, Chisano, ingetokea kwa sababu bado wale wale.
Ingetokeaje sasa?
Hivi unajua Chisano, let's say kwamba njia ya kuna kitu amesema Ahmed Ally siku moja, nikasema Ahmed kashaka kwenye huu mpira kaiva kweli kweli, kwamba njia ya mafanikio yawezekana ngumu, lakini unaijua kwamba unawezaje kushinda. Unanielewa? Jana nimesikia kitu kwenye katiba ya Yanga, nikaona walikuwa wameshaliona hili mapema la Simba Sport Club. Wamesema kwamba katiba, mimi uchaguzi utakaofuata atateuliwa na rais wa klabu.
Makamu ateuliwe.
Unajua ni kwa sababu gani? Yawezekana mwekezaji yupo, lakini sisi wawili ambao tunakaa hapa tunaendesha klabu tukiwa hatuelewani, Mpasuko lazima utakuwepo, hata wakiwepo wawekezaji wanne, kwa sababu mwisho wa siku wawekezaji wanatetea interest zao, unanielewa? Sijui hakuna mtu mjinga pale. Kila mtu anaangalia nini ambacho kinaingia kwenye club, pesa gani ambayo inatoka, na huyu anaangalia the same. Wale wako kibiashara tu, unanielewa? Sisi sasa tuliobakia kwenye upande wa club ndo tunaangalia sasa maslahi ya club yanafanywa vizuri. Sasa unataka kuniambia kuna mwekezaji atakuja aangalie maslahi ya club?
Aha, sasa maana yangu ni kwamba akiwa mwekezaji yoyote, hata akiwa mmoja yoyote, huwa lazima atake timu stabilize ili apate anachokiweka.
Hayupo.
Timu isipokuwa stable hawezi kupata anachokiweka. Kwa hiyo lazima asecure timu iwe kwenye maeneo mazuri. Leo hii ukisema mwenyekiti na au let's say mwekezaji awe mmoja au zaidi ya mmoja kwa mfano. Licha ya kwamba wawekezaji watakuwa pale wako kwa ajili ya interest zao, lakini hawawezi kuzipata kama timu haiko stable. Kuona wao wakigundua kuna upande wa wanachama, let's say mwenyekiti anawakwamisha, mwekezaji akiwa zaidi ya mmoja au hata mmoja, kwa kulinda interest zake yuko tayari kumforsake mwenyekiti atoke. Ataunda hata group, mwenyekiti ang'olewe.
Sasa hiyo kuunda grupu, ujue huku hayuko mmoja, eh? Huku ni kundi la watu.
Sawa.
Yaani mimi nasema kwamba nachokiamini mimi ni kwamba bado hata wakiwa wawekezaji wangapi, mwisho wa siku sasa ndo klabu inaweza ikaenda bankrupt, kwa sababu wawekezaji wengine ambao hawapendi mambo ya Uswahili, kwa sababu uwekezaji nani ana muda kuunda group sasa hivi? Mtu mwenye pesa zake aanze kukalia kikao. Ndio maana kuna sana jaga Instagram anauliza transformation imefikia wapi? Kwa sababu yani nani tajiri wa aina gani ambaye ataanza sasa kukukalia kikao wewe ambaye ueleweki? Yeye anaangalia pale maslahi yake, anaona hamuyafikii kile ambacho mnakitaka, kwa sababu nyinyi wawili mnaamua sasa kuivuta timu chini, ama nyinyi makundi haya mliojiunga mnaamua kuivuta timu chini, yeye anaamua kung'atuka.
Sasa wawekezaji waki withdraw interest kwa pamoja, wameona hii timu sio sehemu nzuri pa kuwekeza. Waki withdraw interest, my friend, you are gone. Wewe ukiwa mwenyekiti wa club lazima wanachama wakutoe, kwa sababu wanajua ndio mwakwamisha wawekezaji.
Sasa wale hawaondoki, wako wengi, yani sisi mnanielewa, wako wengi na wakirudi wanarudi wale wale.
Wako wengi. Na kwa
Hivi kwani hatujui? Ameuliza swali zuri huyu hapa kwamba kwani ni wale wale tu
Sasa wala
Kwamba yani Simba ina watu wa wao.
miaka yote? Shida hawakuwa mmoja.
Try Again, Magori.
mm
Tangu 2003 wanaitoa Zamalek
Kaburu sijui Crest.
mm.
kina Try Again, yule Mulamu Ng'ambi sasa hivi yuko Marekani.
Naye kaandika jana, ndio
Na Mulamu mimi ndo wa kwanza nimemuona jana ka post.
Sasa ni shida
Umeona?
yani wako wengi, alafu wanaivuta warudi wakae tu.
iliyopo, Simba sina watu wengi wenye uwezo, si ndio? Tanzania hapa, kwa nini wanajirudia? Kwa sababu hata wewe unaposelect squad yako ya kwenda vitani, lazima ujue watu wanaweza kuzicheza zile vita. Leo hii huwezi ukanichukua mimi ukaniweka pale wakati sina background ya kujua Vietnam watu wanachezaje. Kwa lazima ulete kikosi kazi ambacho kinajua namna ya kupigana na wale vita.
Maana yake pale inaonekana pamoto hapaingiliki.
Yaani wewe huwezi kuingia
Ehe, na hata
Hapaingiliki pale.
Ehe.
ukiingia angalia upande chap chap, angalia upande chap chap, ukae huko Sam, na lazima uingie ukiwa na pesa pia, na ndo muda wake huu.
Utajitoa tu wewe. Na huwezi kuingia bila kundi.
Kumbuka kwamba fedha ipo hapa ndani. Namna ya kushiriki ni rahisi sana. Nzuri hapa ni kupasiana pasi, natoka hapa mpaka kwa Nashon Mwambande. Amekuwa mtandaoni siku ya jana na amefuatilia kwa ukaribu yale ambayo ilikuwa inazungumzwa na Simba Sport Club, mabishano ya pande mbili. Mnazungumza upande wa klabu, ni pande ya klabu hiyo hiyo, mwenyekiti wa wanachama na mwenyekiti wa bodi, ni majibu papo kwa hapo, hakuna kuchelewa. Nini ambacho unakiona kwenye hili Nashon Mwambande, kutokana na hivi sasa msimu hujaanza lakini mambo yameshaanza?
Yani ni kama Simba kile ambacho kimekuwa kikiwasumbua kwa muda mrefu, wameshindwa kukipatia solution, na changamoto kubwa kwao ni migogoro, na hii migogoro haijaanza leo. Nakumbuka kipindi ambacho mwenyekiti alikuwa Swedi Nkwabi, kulikuwa pia na mgogoro baina ya mwenyekiti wa club na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, upande wa wanachama na upande wa mwekezaji, na mpaka ikafikia Mo Dewji ametweet kwamba sisi tupo kwenye safari lakini kuna mwenzetu anatoboa mtumbwi, jambo ambalo lilipelekea Swedi Nkwabi kujiuzulu. Sasa utagundua ukifuatilia kwa mujibu wa katiba ya Simba, uteuzi wa baraza la wadhamini unatakiwa ufanyike kwa kushirikiana kati ya mwenyekiti wa klabu pamoja na bodi ya wakurugenzi. Sasa kwa kilichopo ni kwamba mwenyekiti wa klabu upande wa wanachama, yeye alikwenda tu kuteua hao baraza la wajumbe wa baraza la wadhamini bila kuishirikisha Bila kuishirikisha bodi ya wakurugenzi. Ukija pia hata kwenye kuitisha mkutano wa dharura au hata ule mkutano, lazima pia kuwe na ushirikiano kati ya mwenyekiti wa klabu na bodi ya wakurugenzi. Kwa kilichopo ni kila mtu anajiona mkubwa, yani system ya klabu ya Simba haijakaa vizuri kuanzia power ya uongozi kwamba ni nani ni mkubwa, nani anafuatia na nani anafuatia. Kumekuwa na ukinzani mkubwa sana kati ya upande ya mwenyekiti wa upande wa wanachama na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, na hii imekuwa ikiwasumbua kwa muda mrefu. Kwa hiyo changamoto yao kubwa, hakuna mgawanyo mzuri wa madaraka kati yao wawili na katikati ya hizo pande mbili, na hali hii imekuwa ikiathiri sana klabu, na hii itaendelea kuwafanya wao waendelee kupigishana shoti kuanzia kwenye usajili, kuanzia kwenye maandalizi ya timu, performance ya wachezaji na hata kwenye kutimiza malengo yao. Leo hii timu ikifanya vibaya, upande wa mwenyekiti wa wanachama Murtaza Mangungu ndo ambaye anakuja kulaumiwa. Timu ikifanya vizuri, basi upande wa mwekezaji pamoja na bodi ya wakurugenzi ndio wanaonekana wanafanya vizuri. Kwa hiyo pia hapo changamoto, kuna ishu ya fedha. Ambaye anatoa fedha anakuwa na sauti kwa sababu kaweka fedha za usajili, za mishahara na za kuisaidia timu kwenda. Lakini kwa upande wa wanachama, yeye kwa sababu fedha anazozitoa zinakuwa so kubwa kama ambazo zinatoka kwa upande wa wawekezaji, inapelekea pia aonekane hana nguvu. Lakini ukiangalia katiba ya Simba ni kama inasiginwa hivi kiutendaji au kwa namna klabu imekaa, 51% ndo watu ambao wanakuwa na sauti na kwenye maamuzi wao ndo wanakuwa na nguvu kubwa. Lakini kiuhalisia upande wa 49% ndo unakuwa na nguvu kwa sababu wameweka fedha. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo itaendelea sana kuwasumbua, na hii migogoro hii ambayo ipo kwenye klabu ya Simba inawafanya Yanga waendelee kutawala hii ligi. Kwa mfano, msimu uliopita ameongea jana rais wa klabu ya Yanga Hersi Said kwamba wao wamechukua ubingwa wa msimu uliopita, lakini ni kwa mazingira magumu. Yaani kuna mechi walikuwa wanashinda huku wakiwa wameshika roho mkononi, yani wanashinda lakini mechi inakuwa ni ngumu kwa upande wao.
Sahihi.
Kama Yanga msimu uliopita wamepitia kipindi kigumu, lakini wamechukua ubingwa. Maana yake Simba kuna sehemu walikwama wao kama uongozi, namna ya kuhakikisha kwamba wanapambana ili waweze kupata matokeo mazuri. Sasa Yanga sasa hivi wanasema wameboresha timu yao. Kama usajili waliofanya utakwenda kuifanya timu yao utakliki na timu yao itakuwa bora kuliko msimu uliopita, sioni nafasi ya Simba kufanya vizuri msimu huu kwa sababu ya migogoro yao, na pia migogoro inatokea kwenye kipindi ambacho wanakwenda kuiandaa timu. Yaani sasa hivi haikutakiwa kabisa kio kipindi cha migogoro. Mnakwenda kuandaa timu yenu, wachezaji wako pre-season, bado mnaendelea na usajili, alafu ninyi huku mnakuwa na migogoro. Unategemea nini kwenye hiyo timu ambayo inaandaliwa kwenda kushiriki kwenye ligi? Kwa hiyo hapa Yanga wao wakati kuna utulivu kwao, angalia namna ambavyo wamekubaliana kumpitisha rais wa klabu, angalia namna ambavyo wamekubaliana kumpitisha makamu wa rais wa klabu. Unaona ni sauti za watu kwa pamoja wakiwa wamekubaliana kitu kimoja. Sasa kama wenzenu wanakwenda vizuri alafu ninyi mnakwenda vibaya, manake mnatoa nafasi kwa wanaokwenda vizuri kuendelea kuwatawala. Kwa hiyo hata hii mwakani tena inaweza ikawa ikarahisishwa zaidi na migogoro ambayo inatokea kwenye klabu ya Simba.
Sawa, ni saa 2 saa 1:11 majira ya Afrika Mashariki. Unaitusikiliza hivi sasa ya haya mambo yanayoendelea.
Mfumo.
Lakini ni tajiri, ana pesa, unanielewa?
Ipo nje ya mfumo.
Ana pesa. Aliwahi kugombea, nikishasema sasa nitatoa kodi yote kwa ujumla. Nikamuuliza kwamba sasa kwa nini usiende pale
Ukaingia kwenye mfumo na wewe uisaidie klabu yako.
akasema ndo hicho kwa sababu sasa yeye ni tajiri afu ni msomi. Unanielewa? Akasema sasa shida ndo hicho ambacho unakiona kwamba unaweza ukaingia pale sasa unataka kufanya vitu kisomi and kiakili vile ambavyo unaona inavyotakiwa.
Inavyotakiwa kufanyika.
Sasa kama wewe ukishakuwa sasa na hiyo miondoko, unakuwa nje ya vile ambavyo wao wanataka. Na lazima ukuonyeshe kwamba wewe unapoteza muda. Kitu ambacho mtu yoyote ambaye ni msomi na tajiri hawezi kuriski pesa yake na nguvu zake Ile hilo ambalo unataka wewe litokee.
Hawezi Unafikiri Tanzania hii elini hamna matajiri kuliko watu na wataja wapo kwenye mfumo wa Simba?
Wapo. Kwani si ishahusishwa na makampuni makubwa hadi nje ya Tanzania?
Wapo. Wapo, lakini sasa tunarudi kule kule. Ili uingie Simba kwanza lazima uwe umejoin kwenye kundi moja wapo. Huwezi kuingia hivi hivi.
Hivi hamumuoni hata huyu aliyopo hivi sasa, huyu mmoja mdogo mdogo kama amekaa yani mbali sana. Sababu damu ilitaka kumrukia hapa katikati. Hamkuona?
Simba kugumu jamani, Simba.
Hapo si
Yaani mpaka wale sasa, yani suluhisho hapa ni nyinyi Friends of Simba. Kaeni chini muyamalize. Yaani tafuteni hata kasehemu kavenyu. Hata kama jana kidogo hali sio shwari. Kaeni pale mzungumze, mkubaliane sasa nani atakaa hapa kama ambavyo mlikubaliana hizo zama za kale. Sasa hivi rudini tena mkae chini mzungumze, kwa sababu mwisho wa siku nyinyi ndio mnaorudisha klabu nyuma.
Unajua pengine zama za kale walifanikiwa kwa sababu ya nini? Waliokuwa wanagombea uwenyekiti si walikuwa wanatoka kule Friends of Simba?
Au labda waliaidiana.
Kwa hiyo walikuwa ni watu wao.
Mimi kuna kitu nahisi labda waliaidiana kwamba
Hamna kitu kibaya kwenye uongozi kama tumwambie lini ongoza afu baadaye kutoka tutaingia sisi. Hamna kitu kibaya kama hicho. Mtu akishalevwa na madaraka, yeye akitoka, sasa anajua muda wake umeisha, atamweka mtu mwingine ambaye anajua atambenefit yeye.
kumtoa.
Kwa hiyo technically sisi kwa anatuweka nje. Na sisi tutapambana kadiri tunavyoweza. Yule mtu wake asiingie, au akiingia tutataka atoke.
Chisano zima tatu tunaenda kwenye mkutano mkuu wa Young Africa.
Upi? Kwa hiyo Simba mmewaacha.
Tunaachaje sasa? Tunaacha kama hivi.
Simba waache uswahili. Simba mpaka sasa wanahisi wanaofanya kazi kwa kunyooka. Kitengo chao cha habari tu. Yaani ambacho anakiongoza Ahmed.
Na dereva ambaye anapeleka timu kiwanjani.
Nimejitahidi kumpigia mmoja wa Friends of Simba ambaye sasa hivi yuko nje ya mfumo hapa. Na ananiambia hapana. Ameandikia hapana kwa herufi kubwa.
Huyo anaweza akarudi, kwa hiyo sio kamharibia.
Sijui yuko sasa, najua yuko upande gani lakini sijui yuko wakati gani sasa hivi. Unaweza kukuta upo kwenye kikao. Anambia hapana, nitakupigia kwa herufi kubwa. Unanishtua kiongozi, unanishtua.
Na watu wa lugha wanasema ukiona herufi kubwa imetumika, ujue mtu ameweka msisitizo, kuemphasize.
Msisitizo.
We.
Hiyo ni kustress sentence, unawekea emphasize. Unaandika kwa herufi kubwa.
Ameiboldi.
Simba, piga simu watu washinde bwana.
Ngoja tupige simu bwana. Kuna 200,000 mbili jamani ndo nakwenda kuzitoa sasa hivi.
Yaani kama ndo Simba hivi sasa yaani unachanganyikiwa.
Na mimi nawaambia tu wana Simba, swala la wao kuwa stable itakuwa ni ngumu sana kwa hii style.
Unachanganyikiwa sana.